Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba ndoto 8 kwamba utamtesa shetani. Ndoto 8 kwamba upo unamtesa shetani na utamtesa shetani na ataangamia mbele yako. Watu wengi hapa duniani hatujui, lakini maandiko yameweka wazi kwamba mtiini Mungu na mpinge shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo kumbe hatujaumbika kuwa wahanga kwenye ulimwengu wa roho wa kushindwa na shetani, bali tumeumbika tukapewa mamlaka ya kumiliki, kutawala, kuongoza, lakini pia kuwa na mamlaka ya juu ya falme za giza. Ndio maana ukisoma kitabu cha Luka kimeweka wazi kabisa kwamba tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka, nge. Lakini pia kitabu cha Kutoka 23:23, lakini pia 23:25 Kutoka hapa nataka nisome, anakwambia kwamba ukisoma Kutoka 23 kuanzia mstari wa 23 anakwambia hivi kwamba kwa maana malaika wangu atatangulia mbele yako, atakaye kufikisha mbele ya Mwamori, Muhiti, Myebusi na Mkanaani, nami nitawakatilia mbali. Lakini ukisoma mstari wa 25 pale na kuendelea, anakuonesha jinsi atakavyobarikia chakula chako na maji yako na kuondoa ugonjwa kati yako. Kwa hiyo hayo yote ni lengo la kukubariki, lengo la kukuinua, lengo la kumfanya umshinde shetani. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 44 mstari wa 25 na 24 anakuambia kwamba Mungu yeye ni Mungu mweza wa yote, ambaye ametandaza mbingu na nchi, ambaye ataweza kuzitangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao, lakini pia kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Ndio maana pia ukisoma kitabu cha Yeremia 1:19 anakuambia watashindana lakini hawatoshinda. Lakini Isaya 54 mstari wa 17 anakuambia watakuja kwa njia moja, kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Lakini Kumbukumbu la Torati 28:7 yeye anakuambia kwamba watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 49 mstari wa 26 anakuambia wote waliokuonea atawalisha nyama yao wenyewe na kulewa kwa kunywa damu yao wenyewe kama kwa mvinyo. Hebu angalia Mungu anachokuambia. Kwa hiyo lazima utengeneze confidence katika Mungu, uamini kwamba Mungu anakuwazia mema na anataka uwe mtu mkuu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Hesabu 23:23 anakuambia wazi kwamba hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini pia ukisoma kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 17 anakuambia sitokufa bali nitaishi nami nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo haya yote najaribu kukuambia nini? Kwamba unapoota ndoto hizi, jua vita umeshashinda. Mafanikio yako dhahiri, kwa sababu kufa Yesu msalabani hakufa bure. Kifo chake kilikuwa ni cha thamani, kwa sababu damu yake ilitumia kutukomboa. Kwa hiyo ndoto hizi usije ukazipuuza, kwa sababu zinalenga kukufanikisha na kukushindia. Ndoto ya kwanza, unapoota adui anakuogopa na anakimbia. Adui kuogopa na kukimbia ni ishara ya kushindwa, ishara ya kukata tamaa kwa adui, ishara ya kushindwa kwenye ulimwengu wa roho, ina maana na kurudisha majeshi nyuma na kukukimbia. Ndio maana anakuambia watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Walikuja kama wanataka kukuangusha, lakini Mungu akawatawanya. Hiyo ni nguvu ya malaika, ni nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Lakini ndoto ya pili, adui anapiga risasi. Unashangaa unampiga adui risasi na anakufa. Risasi ni ishara ya maangamizi, ni ishara ya mateso, ishara ya maumivu, ishara ya vita. Ndio maana maandiko matakatifu kusoma kitabu cha Waefeso sura ya 6:10 mpaka 20 anakuambia vita yetu si juu ya mwili na nyama, lakini pia akaongelea silaha zetu.
Silaha zetu ambazo ametumia imani, ametumia wokovu, lakini pia ametumia neno la Mungu, neno la Mungu kama silaha. Kwa hiyo ina maana adui anashindwa. Lakini ndoto ya tatu, unapoota umemuua mnyama aliyelenga kukushambulia, kukuumiza, kukutesa, au alikuwa anakukimbiza au anataka kukung'ata. Mnyama yoyote ndotoni ina maana ni ishara ya roho wa giza, roho wa kichawi, roho wa kishirikina ambaye anakuwa ametumwa na Ibilisi ili kuja kukuangamiza. Ndio maana maandiko matakatifu akasema waleteni mbweha wale kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Lakini pia wanyama wengi sana walikuwa wakitumia. Kwa mfano ukifuatilia kitabu cha Ufunuo inaoneka ametumika joka, ametumika mnyama simba, ametumika dubu. Kwa hiyo kuna wanyama wengi, chui wametumika. Kwa hiyo hao wote wanakuwa wanalenga kuja kukuangamiza. Kwa hiyo ukiona umewaua au umemkatilia mbali, na maana ni adui aliyelenga kuleta silaha za maangamizi juu yako ameshaangamia. Kumbuka Mungu mwenyewe anasema huongea na sisi kupitia ndoto na anatumia picha. Ndio maana ukisoma kitabu cha Hesabu 12:6 anakuambia akiwepo nabii miongoni mwenu nitasema naye kupitia ndoto. Kwa hiyo unapoona unaotaota ndoto, jua una kipawa cha kinabii ndani yako. Unachotakiwa ni kuzidi kumtafuta Mungu na kuwa serious naye na kuwa mtakatifu, basi Mungu atakufunua macho na kukupa macho ya rohoni. Lakini akasemaje? Kwa Musa mtumishi wangu, yeye nitanena naye waziwazi. Lakini ndoto ya nne, unapoona malaika wamekuzingira. Ndoto ya malaika kukuzingira ina maana ni ishara ya utukufu wa Mungu, ni ishara ya ulinzi wa Mungu, ni ishara ya baraka za Mungu, ni ishara ya uwezo wa Mungu, ni ishara ya mamlaka ya Mungu. Ina maana hakuna chochote chenye mamlaka juu ya maisha yako, hakuna chochote chenye kukushinda, kwa sababu maandiko yanasema kwamba Mungu ndo mlinzi wa Israeli ambaye halali wala hasinzii. Sasa Mungu yeye aweza akatoka akaanza kulinda, bali malaika wake wanafanya hiyo kazi. Kwa hiyo unapoota malaika wanakuzingira, wanakulinda, wanakuepusha na mabaya, jua mkono wa Bwana upo juu yako na giza haliwezi kukushinda hata siku moja. Ndoto ya sita, ndoto ya tano, unapoota unafurahi ndotoni. Kuota unafurahi ndotoni. Maandiko yanasema, ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa kuanzia wa 16 mpaka 18, anakuambia furahini, nasema furahini siku zote, upole wenu ujulikane kwa watu wote. Kwa hiyo kumbe Mungu anachokuwa na kuhitaji ufurahi, anakuambia ufurahi, kwa sababu ni kupitia furaha unakuwa na amani, unakuwa na upendo, unakuwa na mafanikio, unakuwa hauwezi ukapata magonjwa. Kwa hiyo unapoota unafurahi ndotoni, ina maana ni ishara ya kujikinga na magonjwa, maradhi, changamoto, vifungo, lakini pia kuandama na baraka. Ndio maana Mungu akasemaje, nawapeni amani, nawaachieni amani yangu. Amani wapayo mimi si kama ulimwengu wapayo. Yesu Kristo anatuambia na anawaambia wanafunzi wake. Lakini ndoto ya sita, unapoota kipepeo ndotoni. Kipepeo ni ishara ya furaha, ni ishara ya amani, ni ishara ya kuvuka mipaka, ni ishara ya kufanya adventure, kutoweza kubaki sehemu ambako unaweza ujifungie kwenye mawazo yaliyopita, labda kuishi kwa majuto. Hapana, kama kipepeo anavyoruka, anavyopenda maua, ina maana pia, ina maana ni ishara ya furaha, amani, kuwa ni mtu ambaye hawezi akafungwa sehemu na bali anakuwa anapepea, anapata furaha na kuishi maisha ya amani na furaha yake. Kwa hiyo unapoona kipepeo, jua Mungu amekupa neema na amani ya kuwashinda maadui na kushinda kila vifungo, vikwazo, changamoto, vizuizi na chochote kile kinachokuwa kinalenga kuzuia wewe usifanikiwe. Lakini ndoto ya saba, unapoota adui hana nguvu kabisa juu yako. Je, ulishawahi kuona ni ndotoni adui yani amekosa nguvu, amenyongonyea, aidha alikuja aidha kushambulia kufanya nini, lakini ghafla akaishiwa nguvu, akaanguka au akawa kitu chochote kile. Yani mtu ambaye unakuta amekosa kabisa confidence mbele yako, amekosa nguvu mbele yako, na mwingine ameanza kujitangaza mwenyewe. Hizo zote ni ishara za wazi kwamba adui ameshindwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa mwili, jua adui ameshaanguka na kazi zake za giza. Lakini nane na mwisho ni unapoota adui hataki pambano au ameshindwa kwenye shindano. Labda mlikuwa mnakimbia, unashangaa adui unamwacha, wewe unachukua tuzo. Labda mlikuwa mnapigana, unashangaa adui anapigwa, analala chali. Unashangaa mlikuwa labda mmeeleka, unashangaa unamshinda. Unashangaa alikuwa anakuvamia au anataka kukuletea silaha kukuvamia, ghafla unamgeuza, unammaliza au unampigilia mbali au unamshinda. Hizo zote ni ishara za wazi kwamba Mungu yupo anakupigania.
Mungu anakupigania. Kwa hiyo anahitaji ukae kimya, umwamini, umshukuru na umpende. Sasa nataka nikwambie, unapokuwa umeota ndoto hizi umeshinda, jitahidi kufanya haya mambo haraka. Jitahidi kufunga mfungo hata wa siku moja kwa kumshukuru Mungu, lakini pia jitahidi kumshukuru Roho Mtakatifu ambaye anakuwa anakujulisha kila kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho, lakini pia kujitahidi kuwa tayari kuomba, kuwa tayari kusamehe, kuwa tayari kuishi maisha bila kumbeba mwanadamu yeyote, kuishi maisha ambayo yatampa Mungu utukufu ili aanze kukupigania na kukufanya mtu mkuu hapa duniani. Ili uweze kufanikiwa hapa duniani na ndoto iweze kutimia, lazima mshukuru Mungu, kwa sababu yeye anakuonesha ili akumshukuru, akuokoe, akukomboe, lakini pia akubariki. Asante sana. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.